Asifiwe.
Amen.
Huyo hawezi ishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua jela tunamwambianga polisi, wewe polisi tukakutana raia wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jela unamwambianga polisi, wewe tukakutana raia, aki wewe. Wewe nitesa nikiwa huku custody. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu fikiria mwanaume mwenzako anakuingiza kidole kwa matako, anasema tumebeba sigara. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini si kupenda kwake, ni venye jela mtu anaingiza smartphone kwa tumbo.
Amen.
Smartphone mtu anapandisha inaingia kwa tumbo. Yaani anapigananga maji na watu huko mpaka akazoea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliona mtu kotini anachukua smartphone mbili anakanyaga ukuta na anazituma kwa tumbo zikiwa kwa karatasi ya nylon. Anazipaka tu salad. Na zinaslide mpaka kwa tumbo. Deko hebu imagine. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaenda jela, wewe ni brown skin na wewe ni kijana. Unaenda kupata mtu hajawahi patana na mwanaume miaka 20. Mwanamke unadhani atakufanyia nini? Alafu unafungiwa na yeye kwa segregation, kwa cell. Na huyo mwanaume ex condemn alikuwa amefungwa miaka 20, sasa apili kaitika akarudi remand. Alafu wewe kijana kama unaenda kufungiwa na yeye kwa nyumba moja, hata kupiga maji mpaka mala itoke nje, my friend. Sema amen.
Amen.
Hapa msemi amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nishaiona matumbo ya mtu ikirudishwa kule Capital, kule kwa watu wa mada. Matumbo inarudishwa na moto, moto inaoneshwa hivi. Hiyo mara hiyo msando irudi kwa tumbo. Jamaa wameisugua mpaka ikachomoka nje.
Bomoa, kwani ni miti unachukua peke yake?
Eh, inaitwa nini?
Hizo itumulike.
Sawa, mmesikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi na